Unajua kuna majaribu, lakini hili nalo ni jaribu kwa namna yake. Nimewaletea ndugu zanguni, na nyinyi mjaribu kuliangalia, mjue kwa namna moja au nyingine mnaweza kulitatua kwa namna gani. Utatoa maoni yako mwisho wa hii habari. Bwana, umeenda ukweni kumsalimia mkwe wako, baba mkwe wako pamoja na mama yako, mama mkwe wako. Umefika pale ukweni, ilikuwa safari ilikuwa ndefu kidogo. Kwa hiyo ukafika mida ya saa 1 moja hivi usiku, saa 2 mbili ndio unatoboa pale ukweni. Umefika pale ukweni tap. Baba mkwe kidogo pale kabla mizigo haijaingizwa ndani, mkawa mnasalimiana salimiana na nini na nini. Ah, sasa unajua kula njiani na mambo ya safari bwana, tumbo likawa limefanya nini? Limekuvurugikika. Yaani limevurugika. Yani ile tumbo la kufanya nini? La kuharisha. Sasa tumbo la kuharisha ameshika pale, ukaacha mizigo, ukaonyeshwa bwana chooni ni pale bwana. Kwa moja kwa moja ukakimbia wapi kuelekea chooni. Wakati unapiga hatua kuelekea toilet, mara stuntu ikagoma, ikawasha indicator of economic development, ikiwa inamaanisha kwamba stuntu imegoma. Hapo ukiendelea kwenda mbele, manake kitakachotokea ni kwamba utalimbwanda, yani manake stuntu itaachia kila yani maana yake ukizidi kwenda kule kuelekea chooni unaweza ukalimbwanda. Kwa hiyo ulichoamua pale pembeni ukaona vimatembele na gizagiza, ukaona hapa kwenye vivi gizagiza panaweza kufanya jambo langu, ukaelekea kwenye gizagiza pale, ukashusha suruali, wewe ukaamua kuachia mzigo pale pale. Umeinama pale, umeachia mzigo, umeshamaliza kila kitu, ukarudi. Wakwe zako wanajua unatoka chooni, umefika pale mizigo ikachukuliwa ikaingizwa ndani. Imeingizwa ndani sasa. Ah, asubuhi asubuhi leo umeamka, watafuta wallet yako, wallet huioni. Mara kidogo unamsikia mama mkwe yuko nje. Pale kwa matembele ulipoliachia jana usiku, unamsikia mama mkwe anasema, "Ah, kuna mtu bwana nimeamua kunichafulia matembele yangu bwana, lakini sio mbaya kwa sababu limedondosha na wallet. Sasa ngoja niangalie kwamba hili jamaa linatokea na limeacha na hela kabisa bwana." Wewe moja kwa moja utachukua uamuzi gani? Eh? Huo ni mtego bwana. Hiyo inaitwa question mark. Chetumc ndani ya mjengo. Bwana, hapo chini kwenye description hapo kuna link yetu ya YouTube yetu. Kama unapenda comedy zaidi kutoka kwa chetumc, bonyeza hiyo description, utaenda kwenye channel yetu. Mambo safi kabisa. Kila kitu kinaenda sawa. Tupo tuna mjengoni, mambo ya BEPARI TV hayo.